I don't believe in trying, siamini kwenye kujaribu, naamini kwenye kufanya. Kama nishawaambia kwamba a success, mtu alofanikiwa ni mtu ambaye anafeli kila siku, kila mwaka. Kwa sababu angekuwa afeli asingekuwa kila mwaka anataka aangalie jinsi gani ya kuimprove biashara, kwa sababu alishaona mwaka uliopita ni kwamba biashara yake kiwango kilichoingiza sawa, hata kama ni faida, ila nitaweza kusababisha jinsi gani hii faida iweze kuwa kubwa zaidi ya mwaka jana. Ushanielewa? Maana yake kuna makosa tu mwaka jana ambayo yapo, atayatafuta tu, although ndiye aliingiza profit tofauti na last year. Umeona? That's what I'm trying to tell you guys. So ukiamka asubuhi, try to ground yourself like for 10 minutes. Unaweza ukawa ushaamka consciously, ila ukabaki kitandani kwa dakika 10, ila hizo dakika 10 ukawa umetulia tu, usijiruhusu ulale. Sasa inabidi utulie tu at the moment, and kama utafikiria basi okay, katika kampuni yangu nataka nitengeneze nini. Hata kama una kampuni, hebu just think like tayari una kampuni. Hata kama una kampuni hujaisajili bado, ila I think like okay, kama nikiongeza naniliu kijana kunisaidia kazi au mfanyakazi, nitamweka wapi? Atanisaidia wapi? Kwa sababu gani? Na nitasaidia kuingiza kiasi gani? Na yeye nitamlipa kiasi fulani. Maana yake nishaingiza majukumu. Je, majukumu nayoingiza mimi nitapata profit gani? Kila kitu inabidi wewe ndio unajiuliza hayo maswali. Usitegemee kuna mtu atakuja atakuuliza hayo maswali. Hayo maswali inabidi ujiulize wewe. Kila wazo linalokuja kabla ya kulileta kwenye hisia, iliulize maswali kwamba lina faida gani na hasara gani. Ukishajua faida na hasara ziko wapi, ndio jaribu kuleta hisia sasa ya mafanikio. Na ikija hisia inabidi uwe nayo ni hisia ya mafanikio tu. Hisia ya kufeli maana yake ni negative energy, na uhitaji kuwa na negative energy on your field, kwa sababu itazidi ku attract negative energy nyingine zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unabaki tu na positive energy ama unabakiwa tu na mawazo ambayo ya kujenga, inasababisha unakuwa unazidi kuvutia mawazo mengine ya kujenga na kuweza kuimprove. Ila unapokuwa na mawazo ya kufeli, unakuwa unazidi kuleta mawazo ya kufeli katika field yako, katika your energetic body, ambayo itasababisha mawazo yako pia sasa yaanze kwenda naniliu negative, yaweze kwenda vibaya negatively. Umeona, yanavyozidi kwenda vibaya, unazidi kujitoa katika leli, unazidi kujitoa katika mchezo. So hata kama ukifeli, kama mimi siamini kwenye kufeli, ila ikitokea kwenye jambo kwamba limeenda tofauti na nilivyopanga, cha kwanza nitakaa nalo chini na nitaanza kulidecode kwamba kwa nini limekuja hivi, lina faida gani, madhaifu yangu yako wapi mpaka ili jambo limeshindwa kwenda venye nilivyokuwa nimelipangilia. Ushanaelewa? Kwa hiyo the more unavyokuwa unaona kwamba kufeli, kwa nini nimefeli? Okay, nitaweza kutoa impact gani katika hili jambo lilosababisha niweze kufeli hapa, na nitaweza kuimprove vipi ili niweze kujitoa.